Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amezungumza kuhusiana na kifo cha kiongozi wa CHADEMA Mohamed Ally Kibao ambaye ameuawa baada ya kuwa ametekwa wakati akisafiri katika basi la Tashrif kuelekea Tanga, ambapo alishushwa na watu ambao walijitambulisha kama ni polisi, kisha wakamtoa katika basi hilo wakamshusha na baadaye mwili wake umepatikana akiwa ameuawa maeneo ya Ununio. Sasa rais ameandika, kwa masikitiko makubwa nimepokea taarifa ya mauaji ya kiongozi wa CHADEMA Bwana Mohamed Ally Kibao. Natoa pole kwa viongozi wa chama hicho, familia ya mzee Kibao, ndugu jamaa na marafiki. Nimeagiza vyombo vya uchunguzi kuniletea taarifa ya kina kuhusu tukio hili baya kabisa na mengine ya namna hii haraka. Nchi yetu ni ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali inayoiongoza haivumilii vitendo vya kikatili vya namna hii. Lakini pia jeshi la polisi limetoa taarifa yake pia likisema, jana Septemba 7 mwaka 2024, jeshi la polisi lilitoa taarifa juu ya Ally Mohamed Kibao kushushwa kutoka kwenye basi la Tashrif na kuchukuliwa na watu ambao hawakuweza kutambuliwa, na kwamba uchunguzi ulianza baada ya kupokelewa taarifa hiyo. Baada ya kutolewa taarifa za kuonekana mwili wa mtu mwanaume ambaye hakuweza kutambuliwa kwa wakati huo ni mwili wa nani huko Ununio jijini Dar es Salaam, utambulizi umefanyika kwa mujibu wa taratibu na kubainika ni mwili wa Ally Mohamed Kibao. Aidha, uchunguzi wa mwili wa marehemu postmortem umefanywa leo tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2024 na madaktari bingwa kwa kushirikiana na familia. Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa tukio hili la kusikitisha, na timu ya uchunguzi wa matukio makubwa toka ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa jinai toka makao makuu imetumwa kuongeza nguvu kwenye timu ya awali ili kuhakikisha waliofanya mauaji haya wanakamatwa na kufikishwa mahakamani. Jeshi la polisi linatoa wito kwa yeyote mwenye taarifa za kweli na za uhakika aziwasilishe kwa mujibu wa taratibu ili kusaidia kufanikisha kukamilika mapema kwa uchunguzi wa tukio hili la kusikitisha. Imetolewa na David A. Misime, DCP, msemaji wa Jeshi la Polisi, makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.